Inalipwa kila pale hati za malipo zinapokuwa zimetolewa. Umezungumza swala la vifurushi kwamba vifurushi vina gharama. Cha kwanza nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, Tanzania ni kati ya nchi 10 zenye viwango vya chini vya gharama ya bando Afrika. Sasa najua hii lugha inakuwa ngumu sana, lakini Tanzania sisi ni kati ya nchi 10, actually tuko kama wa sita hivi au watano, wa sita, wa saba, sababu takwimu zinabadilika kila siku, kati ya nchi zenye viwango vya chini vya gharama za bando za internet. Kwa hiyo viwango vyetu bado viko chini sana. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba ushindani hapa katikati haukuwa umeratibiwa vizuri. Matokeo yake ni kwamba viwango vile kwa sababu ya ushindani vilishushwa kiasi kwamba vikaanza kuathiri uwekezaji. Tulikokuwa tunakwenda, tulikuwa tunakwenda kukosa kabisa huduma za internet. Sasa serikali, na ndio maana tupo, ni lazima tuchukue hatua, na ndio mmemwona Mheshimiwa Waziri Nape analitolea ufafanuzi hili jambo kila wakati kwamba tumechukua hatua turudi kwenye viwango ambavyo viliwekwa, kwa sababu haya mambo yana uratibu kupitia TCRA. Pale kuna kamati maalum ambayo inaratibu haya mambo. Kwa hiyo vikawekwa vile viwango na wakaambiwa sasa wale ambao walikuwa wameshusha kupita kiasi, ambao sasa walikuwa wanakwenda kuua kabisa hii huduma, wakakumbushwa kwamba lazima twende tuzingatie viwango ambavyo vimewekwa. Ndio kilichotokea, lakini nikuhakikishie, pamoja na kuwepo hiyo changamoto, bado serikali inaangalia kwa jicho jingine juu ya namna gani tutaendelea kushusha zaidi viwango vya bando, kwa sababu tunatambua tunapokwenda kwenye uchumi wa kidijitali Watanzania wengi wanahitaji kutumia bando. Kwa hiyo serikali inaliangalia hili vizuri, na Mheshimiwa Waziri Nape analifanyia kazi kwa ukaribu sana, akishirikisha wadau, tuone ni namna gani tutashusha viwango vya bando. Kwa hiyo Watanzania msiwe na wasiwasi, hatuko vibaya kwamba tuna gharama kubwa sana, lakini bado serikali inaangalia ni namna gani tutashusha zaidi viwango vya bando. Karibu.